Mtazamaji, hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi imefanikisha ukarabati wa uwanja wa Amaan Complex. Hatua hii ina dhamira ya kuboresha sekta ya michezo visiwani Zanzibar. Hakika kila safari huanza na hatua moja. Ukarabati wa uwanja huu ni ishara ya mwanzo mpya katika juhudi za kuboresha michezo na afya za wananchi. Waswahili husema penye nia pana njia. Msemo huu unadhihirisha dhamira thabiti ya serikali katika kuleta mabadiliko chanya kwa manufaa ya wanamichezo na wananchi visiwani Zanzibar. Ukarabati wa uwanja huu ni kutokana na jitihada za serikali ya awamu ya 8 ambayo imewekeza katika sekta hiyo ya michezo ili kuongeza utalii wa nchi na kukuza maendeleo kwa wananchi. Uwanja wa michezo ni jukwaa la ndoto. Huu ni uwanja unaotoa fursa si tu kwa wanamichezo bali pia kwa waandaaji wa matukio mbalimbali. Kukuza utalii kupitia michezo ni mkakati wa busara unaoweza kuleta manufaa makubwa, ukizingatia kwamba michezo inavutia wengi kutoka sehemu mbalimbali. Ukarabati huu pia unalenga kuhamasisha vijana kujiunga na michezo, hivyo kuimarisha afya zao na kukuza vipaji vyao.
Kwanza sina budi kuipongeza serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, haswa Mheshimiwa Rais kwa hili jambo kubwa alilotufanyia sisi Wazanzibari, haswa haswa vijana kwenye sekta hii ya michezo, haswa mpira wa miguu. Tunajivunia hichi, na sisi vijana tunapata nafasi ya kuonesha kilicho bora katika sehemu sahihi. Miundombinu ya uwanja huu unatushawishi vijana wengi tuje tupambane hapa ili kufikia ndoto zetu na malengo yetu. Kwa hiyo kusema ukweli, tunajivunia hili na pongezi za dhati ziende kwao.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu utofauti wa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi tumekuja tumeona uwanja umeboreka tofauti na mwanzo, tuna sehemu za kukalia nzuri, maboresho nafikiri mazuri, na nampongeza Mheshimiwa Rais kwa hilo. Fursa lazima zitakuja kwa sababu tumeona viwanja vinaruhusu na bado tunapata fursa vijana kucheza huu uwanja. Kwa hiyo tunaamini maendeleo yatakuja na tutapata vipaji ambavyo vitakuwa bora baadaye, kwa sababu sisi vijana pia tumepata hamasa na serikali inatuonyesha kwamba pia wanatujali. Kwa hiyo tunashukuru kwa jambo hilo.
Maboresho haya yatatusaidia kutokana vipi? Viwanja vingi ambavyo vilivyokuwa vinatumiwa mwanzo vilikuwa havina ubora kama vilivyokuwa sasa. Kwa hiyo vijana wengi watapata nini? Watapata hamasa katika kuona serikali pia inawajali kuwatengenezea viwanja ambavyo wao vitawasaidia kwenda kuonesha nini? Vipaji vyao.
Ukiangalia moja ya faida ya viwanja hivi, kwa sasa hivi tunategemea kuna mashindano ya wanafunzi yatafanyika hapa ya kimataifa. Yameweza kuletwa Zanzibar kwa sababu Kuna facilities hizi za michezo, kwa sababu bila viwanja vizuri huwezi kupewa nafasi ya kuweza kuandaa hayo mashindano. Sasa hiyo tu ni indicator moja wapo kubwa sana kwamba tunakuwa kwenye hii sekta ya michezo, especially football. So tunategemea mashindano kama hayo makubwa mengi na timu hata kutoka nchi mbalimbali kuja kufanya pre-season hapa Zanzibar, na hata mashindano mengine makubwa kuja kufanyikia Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Now it's like 17,000 people we can seat. We can hold around like 800 cars, 800 plus cars. Parking slots are there, and we have two training pitches and all the light and everything according to the CAF standard.
Kwa sasa uwanja huu unaweza kuchukua watazamaji 17,000 na kuna parking ya zaidi ya magari 800. Tuna viwanja viwili vya mazoezi. Uwanja huu una viwango vyote vya CAF. Hivyo tunataraji katika michuano ya AFCON 2027 uwanja huu utatumika katika michuano hiyo. Kuna jenereta ambalo lina uwezo wa kuhudumia viwanja viwili kwa wakati mmoja. Ikitokea hitilafu ya umeme hakuna tatizo.
Any power shortage and these things, we are safe. We can play till like 24/7, no issues.
Uwanja wa Amaan Complex uliofanyiwa ukarabati mkubwa sasa una uwezo wa kuingiza watazamaji wapatao 15,500. Umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 50 hadi kukamilika kwake. Kuwekeza katika uwanja huu kuendana na viwango vya kimataifa kutawavutia wadhamini na wawekezaji ambao wataweza kupelekea mafanikio ya kiuchumi kwa wananchi wa Zanzibar. Uwanja wa Amaan Complex ulifunguliwa rasmi na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi tarehe 27 Disemba 2023 katika hafla iliyojaa hamasa na shangwe. Wananchi kutoka maeneo mbalimbali walijitokeza kwa wingi kushuhudia tukio hili la kihistoria, wakionyesha furaha yao kwa maendeleo yanaendelea kufanywa na serikali yao. Hii ni ishara ya wazi kwamba wananchi wa Zanzibar wana matumaini makubwa na jitihada hizi za serikali ya awamu ya 8.
Kwa hivyo mimi nafurahi sana kuona leo kupata fursa kama hii kuja hapa kuja kuona maendeleo ambayo kayafanya huyu bwana. Sasa wale ambao wanapinga wanaona oh, Rais Mwinyi, Rais Mwinyi, nawaambia hao umepitwa na wakati. Hapa leo sisi kuanzia sasa na imani nchi za Ghana, Nigeria watatua hapa na kuja kupiga zoezi, watatua na ndege yao airport, alafu wanasema tutakwenda Zanzibar kufanya mazoezi ili tutakwenda kupigania kucheza gemu yetu Ulanda na Uingereza. Kwa hivyo na sisi kama sisi Wazanzibari tutaona game zile za maana yale mazoezi tu nchi za Nigeria huko nchi za Mali wapi game zao zinafurahisha sana. Kwa hivyo haya naamini wazi tutayapata.
Faida kubwa manake ni kwa vijana kuwapa moyo kwanza, kwamba ni opportunity imetokezea, kwamba vijana wengi wataona sasa ni fursa ya kujikita kimichezo zaidi, na kwa wale ambao wamejikita kwenye michezo kuonesha vipaji vyao ili kufikia malengo yao.
Uwanja uko vizuri sana, unapendeza, uko tofauti na wa mwanzo. Rais Mwinyi kajitahidi sana, maendeleo yanaonekana, ni hivyo.
Nimehamasika na furaha sana nayo leo kufunguliwa uwanja, kwa sababu kwanza miaka hii ndo nilozaliwa hii. Najisikia raha kweli kweli mpaka leo Mwenyezi Mungu kunifikisha hapa. Nafurahi sana.
Michezo inatufundisha kuhusu uvumilivu, ushirikiano na umuhimu wa kutafuta ndoto zetu. Ushiriki wa jamii katika shughuli kama hizi ni muhimu katika kuimarisha umoja na kujenga dhamira ya pamoja katika maendeleo. Hii inaonyesha dhahiri kwamba wananchi wanatambua mchango wa michezo katika kukuza afya na ustawi wa jamii nzima. Katika ufunguzi huo, msanii maarufu wa muziki Diamond Platnumz alitoa show ya aina yake.
Nataka nifanye tukio moja ambalo najua nchi nzima itazungumza, Afrika nzima itazungumza, ulimwengu mzima lazima kesho iposti waiposti. Naomba ukumbi mzima tuwashe tochi kwenye simu zetu. Tuwashe tochi, tuwashe tochi, waone Zanzibar leo sio ya jana.
Matukio kama haya yanaongeza ladha na mvuto wa uwanja huu wa Amani. Hali hii huvutia watu wengi zaidi kuja kushiriki katika burudani hiyo. Hakika, michezo ni sanaa ya maendeleo. Sasa ni wakati wa kuunganisha jamii na kuleta mabadiliko chanya. Uwanja huu hautoi huduma za michezo pekee, bali pia unaruhusu kufanyika matamasha mbalimbali.
Kama vile matamasha ya kiserikali, matamasha ya kiburudani na hata mashindano ya Qur'ani yanafanyika hapa.
Tusomee aya ya 74 ya Suratul Furqan.
الذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Amepata.
Jambo hili ni fursa adhimu inayotoa nafasi kwa wananchi kuweza kutumia katika matumizi mbalimbali. Uwanja huu una vyumba mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya huduma za kimichezo kwa makocha na wachezaji. Kuna vyumba vya kubadilishia nguo, yani dressing room za kiwango cha kimataifa, vyoo vya kutosha na mabafu kwa ajili ya wachezaji, kuhakikisha wanapata huduma zote wanazohitaji kwa urahisi.
Hizi ndo taa zetu kama mlivyoona tumeingia hapa, taa zetu zina sensor. Ina sensor sehemu tatu: mwanzo, katikati na mwisho. Inategemea tunakotokea. Unaweza kutokea chumba cha katikati ikawaka katikati, taa zote zikawaka, ukaendelea na safari yako Automatically kabisa.
Automatic.
Hapa tuna chumba chetu cha doping control room. Hiki ni chumba cha doping control room. Chumba hicho kinafanyika test, ndio maana kuna sehemu imeandikwa pale test room. Humu ni sehemu ambapo inafanyaga test za wachezaji kabla ya mechi. Yaani siku moja kabla ya mechi wanafanyia wachezaji test kama wanatumia kitu chochote, kama tunaona katika michezo tofauti tofauti. So mpira wa miguu, michezo mingine pia ipo. Tuna sehemu ambayo ya kunawia, kuna kioo chetu cha automatic pia, ukigusa hivi kinawaka. Haina ulazima kuwasha taa, unaweza kutumia tu hiki kwa kufanya mambo yako na nawa, unaweza kujiangalia pia. Hiki chumba ni chumba cha commissioner office. Unajua kila uwanja lazima kuna commissioner, kuna chumba cha kwa ajili ya commissioner wa michezo. Hii ndio ofisi yake. Tunaendelea mbele huku ndio tunaingia sasa kwenye dressing room zetu. Kuna sehemu za kukaa wachezaji wetu, kuna na nini zao hizo henga zao kwa ajili ya kuwekea nguo. Tuna meza yetu ya massage hapa. Half time vile mchezaji anaweza akaja akanyoshwa misuli hapa. Tunajua mambo hayo. Tuna TV yetu hapa, half time wanaweza kaangalia marudio ya mechi, hapa umekosea, hapa umefanya hiki. Na tuna bodi hapa kwa ajili ya tactics za kocha. Anaweza kaandika chochote anachokiweza, anachokiona kiko sawa. Hapa umekosea, hapa umefanya sawa. Hapa tuna shower kwa ajili ya wachezaji. Baada ya mechi wanaweza kaja wakaoga hapa, alafu ndo wakaondoka zao. Na huku tuna toilets. Tuna toilets karibia 5 hadi 6 hapa. Huku na upande wa pili kuna ni pana muiano, ni sawa sawa. Tofauti ya huku ni baadhi ya ofisi ambazo zinapatikana kule na huku. Hii hapa, hii ndo referees dressing room na muonekano mzuri. Kuna meza kwa ajili ya vikao kama kitaka kufanya vikao ma referees. Kuna sehemu ya kudress hapa ma referee wanne ndio sehemu yao ya kubadilishia. Meza pia ya kwa ajili ya massage kwa ajili ya mareferee. Mareferee pia wanakimbia uwanjani. Kwanza akapata matatizo ya misuli, hapa ndo sehemu yao kwa ajili ya kuweka mili sawa. Hizi ndo toilets na shower zao kwa ajili ya mareferee pia. Wana sink zao pia kwa ajili ya kunawa kama mnavyoziona hapo.
Uwanja huu si tu wa mpira wa miguu, bali pia unatoa nafasi kwa michezo mingine kama vile mpira wa kikapu, tennis, judo na michezo mingine yenye vifaa vya kutosha na mazingira mazuri ya kuchezea.
Hii ni sehemu mojawapo ambayo inapatikana katika uwanja wetu wa Amani. Hii ni sehemu ya judo. Uwanja huu ni kwa ajili ya mchezo wa judo pamoja na michezo yote ambayo inahusiana na ngumi ikiwemo karate. Judo ni miongoni mwa michezo ambayo uwanja wa Amani ilikuwa inapatikana tangu hapo mwanzo na mpaka sasa bado ipo, tumeboresha tu zaidi. Kwa hiyo sehemu hii ndio inafanyika kama mnavyoona hapa, makape tayari yalishatandikwa kwa ajili ya mchezo wetu. Hii sehemu nyingine katika uwanja wetu wa Amani, huu ni uwanja wa indoor. Hapa inafanyika michezo tofauti tofauti, tennis, kuna futsal, kuna za netball hapa. Pia hapa inaweza kutengenezwa stage kwa ajili ya michezo mingine tofauti tofauti. Mfano ilifanyika stage kwa ajili ya mechi ya boxing ya Mwakinyo, ilifanyika pia hapa. Hivi ni viwanja vya nje wanaviita, viwanja vidogo au vya training grounds, hizi viwanja vya mazoezi. Kuna vijana wale ni makinda wanaita kwa Kiswahili, ni underground, wale watoto ambao wana vipaji, wanakuza vipaji. Kwa hiyo kuna mashindano ya kuchagua vipaji hapa, watu tunafanya hapa, yanafanyika hapa sasa hivi. Kama unavyoona wale vijana wanajiandaa pale kuja kuingia uwanjani hapa kuanza mazoezi yao. Vina ukubwa sawa sawa na viwanja tu vya ndani na kiwanja cha ndani pale.
Ila hivi inatumika kwa ajili ya mazoezi vile. Uwanja mkubwa ni kwa ajili ya mechi, hapa ni kwa ajili ya mazoezi. Kama katika kipindi cha mashindano ya Mapinduzi vile, timu ziko zinafanya tumia hapa kwa ajili ya mazoezi na mechi zinafanyika uwanja wa ndani pale. Kuna basketball, kuna netball, volleyball pia unafanyika. Tunaweza kwenda kuona pia. Michoro ni mingi, kuna basketball, kuna tennis tunaiona hiyo hapo. Pia ni volleyball, kuna volleyball hapo hapo pia unaweza kucheza. Ya, kuna netball, michezo tofauti kama hapo kwa kule pale indoor, michezo tofauti tofauti. Na hapa pia inaweza kufanyika michezo tofauti tofauti. Tofauti ya kule kuna pengine kuna futsal huku inaweza isifanyike, lakini pia hapa michezo ni mingi, sio moja. Unaweza kubadilika kutokana na, yani unaangalia mchoro wangu, mimi nataka mchoro huu hapa, natumia huo.
Kuwepo kwa miundombinu hii ya kisasa kunachangia katika kuvutia wachezaji wa kitaifa na kimataifa kushiriki katika mashindano mbalimbali katika uwanja huu. Uwanja huu pia unatoa fursa kwa wakazi wa Zanzibar kujifunza michezo mbalimbali ambayo inaweza kuwa njia nzuri ya kujenga uhusiano wao kimataifa pamoja na kukuza vipaji vyao. Maboresho haya yamepokelewa vizuri na wananchi visiwani hapa, na wengi wamesema wamefurahishwa sana na jitihada hizi alizofanya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Ni moja kati ya matukio makubwa, na kwa hatua hii basi tumeweza kuweka historia ya aina yake. Na kikubwa tu ambacho mimi nataka labda niseme tu kwamba watu wanasema, wazee wana maneno kabisa, wanatuambia kwamba Mwinyi mwenye kitu asiona kitu kinyama cha mwitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ni Mwinyi mwenye kitu, na wengine ni maneno tu, kwa sababu yeye tumekuwa tukiona vitendo akifanya haya masuala mazima ya maendeleo kwa vitendo.
Kiukweli tumefurahi, yani tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Rais wa Zanzibar kwa kipengele hiki kizuri na mchango wake mkubwa kwa nchi ya Zanzibar.
Ukiangalia approach ya Dr. Mwinyi na policy ya blue economy ambayo ina connect, inaunganisha kila kitu, kama ni uvuvi, utalii, michezo, kila kitu, vyote vinaingia chini ya mwamvuli wa uchumi wa blue, na nafikiri ni approach nzuri sana. Ukiangalia si kwamba ni uwanja wa kuchezea mpira tu peke yake umetengenezwa huu, unaona kuna hii running track, kuna viwanja vya michezo mingine nje, kuna shopping stalls hapo nje. Ukiangalia structure yenyewe ilivyotengenezwa, ukiangalia jinsi roof ilivyotengenezwa ya kuweza ku contain ile ambience ya uwanja. Kusema kweli ni jambo zuri sana, na ukisikia speech ya Dr. Hussein Mwinyi aliposema kwamba michezo, ukiwekeza kwenye michezo inalipa, na tumeona Zanzibar, Dr. Mwinyi amesema kuna wacheza vijana wamepelekwa Afrika Kusini, wengine wamepelekwa Uturuki kwa ajili ya kwenda kujifunza na ili waje kuwa international professionals.
Uwanja huu una sehemu nzuri kwa ajili ya watu maalum, yani VIP, ambapo watakaa viongozi mbalimbali wa nchi ikiwemo rais na viongozi wengine.
Ndio eneo letu la VIP kama unavyoona hapa, na pale ni sehemu ya rais. Kwa sasa hakuna viti kwa sababu rais huwa anakuja na viti vyake mwenyewe anapangiwa, ndio maana viti vya hapa vilitolewa, ila vilivyobakia ni viti kwa ajili ya viongozi wengine ambao wanakuja kwenye sherehe maalum ambayo ya siku hiyo. Tunaona tuna masofa yetu haya matano kama sijakosea. Tuna switch pia hapa, wanaweza kaeka nini, zipo chini, wasisumbuke, wamewekewa chini kabisa tu, chini ya mguu wako unachomeka, unaendelea na mambo yako mengine. Tuna rooms mbili, tuna TV room na pamoja na ni camera platform. Na hapa mbele hapa ndio huwa wanakaa watangazaji, macommentator, pia watu wanaweka kamera zao kwa ajili ya kushoot kinachoendelea uwanjani. Hii ndio sehemu yenyewe. Unaweza kaona viti vyetu hivi vimetulia kabisa, comfortable. Anakaa commentator anaelezea mechi inavyoendelea au kinachoendelea kwenye uwanja huu. Upande huu tuna ofisi tofauti tofauti za CAF officials kama mnavyoziona hivi, mtaziona moja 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 kwenda nyingine.
Wananchi wanaamini kwamba uwanja huu utakuwa sehemu ya kuleta umoja na ushirikiano katika jamii, huku ukihamasisha vijana kufikia malengo yao kupitia michezo mbalimbali. Wengi walieleza matumaini yao kwamba uwanja huu utakuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha ushirikiano wa kijamii na kiuchumi. Kwa ujumla, Ukarabati wa uwanja wa Amaan Complex ni hatua muhimu katika kuendeleza michezo na burudani visiwani Zanzibar. Jitihada hizi zinapaswa kuunga mkono na kila mmoja wetu ili kuhakikisha kwamba sekta ya michezo inakuwa na kuleta manufaa kwa jamii. Ni matumaini yetu kwamba uwanja huu utakuwa kivutio kwa maendeleo na kuwa mfano bora kwa miradi mingine katika sekta hii ya michezo. Ukarabati huu ni mfano wa wazi wa jinsi serikali inavyoweza kuleta mabadiliko chanya kupitia mipango ya maendeleo inayolenga ustawi wa jamii. Hivyo, tuchukue hatua na tuungane katika kuimarisha michezo, kwani michezo ina uwezo wa kubadilisha maisha na kuleta maendeleo endelevu. Kwa kuzingatia umuhimu huu, ni vyema kila mmoja wetu achangie kwa namna yake katika kuhakikisha maendeleo haya yanadumu na kuleta faida kwa vizazi vijavyo. Hakika Dr. Mwinyi na miradi ya kimkakati.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.